Je, kuvunjika kwa penzi la Diamond Platnumz na Zuchu imekuwa ni shangwe na furaha kwa Zari the Boss Lady, ama ni watu tu wameamua kumsingizia kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea ama kilikuwa kikionekana kwa Zari? Kwa sababu mara tu Diamond Platnumz alipoanza mahusiano na Zuchu ndipo tukamwona Zari akianzisha mahusiano na Shakibu, na ukiachana na Shakibu hata huko nyuma pia Zari ilikuwa ikisemekana kwamba akimwona tu Diamond Platnumz yupo na mwanamke huko ama ameanzisha mahusiano, basi na yeye ni lazima tu atajizugisha kuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, na hatimaye hawa mahusiano yanakuwa hata hayadumu kwa sababu yanakuwa ni kama ya kiki ama kuonyesha tu ile hali ya kwamba haumii ama naye pia ame move on, si kama vile ambavyo watu wamekuwa wakimfikiria kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna wengine mpaka leo hii wanasema kwamba Zari ni mtu ambaye anampenda Diamond Platnumz, sema hakuna namna, imembidi tu, kwa sababu hata hivyo Diamond sidhani kama anaweza tena kwenda kwa Zari kumuoa kwa sababu tayari age yake ni kama anaikaribia hivi 50, yani anaikaribia miaka 50, na Diamond bado damu inachemka, bado ni kijana, atahitaji kuwa na mwanamke ambaye bado ataendelea bana kumpatia uzao ama watoto bana, akikaa naye hivi kidogo ana relate ama wanaendana, japokuwa Zari licha ya umri wake kuwa mkubwa, lakini muonekano wake mwenyewe unauona, yani ni nadra, yani ni ngumu sana kugundua kwamba ni mtu ambaye ana miaka 40 na sasa hivi Zari amebadilika kweli kweli, yani kuna vijitabia tabia hivi fulani ameviacha, huenda ni kwa sababu ya umri wake ama pengine kutokana na mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa. Moja kati ya stori kubwa ambayo sasa hivi yuko huko mtandaoni ni ishu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wengi wao walifikiria ni utani, hivyo anakuambia ngoja tusubiri kesho tuone itakuwaje, ngoja tusubiri kesho tuone itakuwaje, lakini naona kama masiku yanaenda alafu majamaa yameshikilia vile vile ambavyo Diamond Platnumz alitoa tamko rasmi ama taarifa kwa kusema kwamba yeye pamoja na Zuchu ameamua kuweka wazi kabisa kwamba kwa sasa wao hawako kwenye mahusiano bali ni kaka na dada. Kwa hiyo akatoa ruksa kwa mwanaume yoyote yule ambaye yuko tayari kumwoa Zuchu, lakini jua kwamba ukienda pale si kwamba hauna kitu, yani huwe mchakalikaji, usiende pale eti unampenda Zuchu alafu hauna pesa hauna nini, unaelewa? Sasa kile kitu bana, wengi sana walionyesha kama ile ni jamani, kama anazuga ama kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini si kwamba wameachana ama ni kweli yale mahusiano yalikuwa ya kiki. Lakini kama ya kiki kweli yani kwamba ndo drama ndo kweli mnakisiana, yani vitu kwa tunaviona kabisa live, hapana. Hawa watu walikuwa kwenye mahusiano na pengine wanaendelea kwa sababu haiwezi, yani haikuwa, yani haiwezi kawa ghafla kiasi hiki watu wakaachana. By the way, Zari naye ameweza kushare jambo mara tu baada ya hizi taarifa kusambaa. And of course hata kule kwake pia zimemfikia, kwa sababu kama mtu unatumia mitandao ya kijamii, haijalishi unamfuatilia mtu ama haumfuatilii, ni lazima tu habari zitakufikia. Na hivi ninavyokuambia tayari hata wabongo wameshaenda kuripoti kwa Zari bana, yani kwenye posti ambayo Zari ameweza kuishare siku ya jana, kuna watu ambao usiku namaanisha kuna watu ambao waliweza kukwenda pale na kumwambia habari za nani, za Zuchu, wanamwambia bwana wewe Zuchu kabwagwa, mara wengine wanasema hiki, yani kila mmoja amekuwa akilizungumza lake na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wakajiuliza hivi kuna uwezekano gani sasa, yani kuna ulazima gani wewe kutoka huko alafu unakuja kutaarifu ama kutoa hayo mambo kwa Zari? Of course Zari si kwamba hajafikiwa na hizi taarifa, alishafikiwa na hizi taarifa kitambo tu, sema tu basi, ila tu ndo vile akaamua kuposti yeye picha ambayo yuko na watoto wake, mini Nila ni pamoja na Tifa. Sasa watu wameitafsiri ile picha ni kwamba yani Diamond, yani ni kama kwake lile jambo limemfurahisha, yani kwamba kitendo cha Diamond ku break up na Zuchu na yeye ndo akaanza ku posti picha za familia, yani ni kama ile anamuita muita nani Diamond, kwa maana kwamba kumbuka huko kuna familia na hawa watoto walishakwambia kwamba hawataki kukuona wewe ukiwa na mahusiano mengine. Japokuwa Diamond ni kweli aliwadanganya wale watoto kwamba mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya mama yenu, lakini Zari aliwathibitishia watoto wake kwamba Shakibu ndiye boyfriend wake kwa wakati huu hapa, kwa sababu walienda kule Uganda, unajua, na wale watoto wanamuita Shakibu daddy, yani wanamuita hivyo. Nakumbuka kwenye birthday ya Shakibu mwezi wa 12 Tifa alimuishi kwa kumwambia her birthday daddy, her birthday father, yani hivyo. Kwa hiyo hata wao pia wanajua, unaona. Sasa kuna huyo hapa alimwambia Zuhura kule Mpemba aka Zuchu. Mwingine akacomment hapa akasema jamani, Mwingine akamwambia Zari wewe, Zari beautiful, anyway alikuwa anamwambia kwamba Zari wewe ni mrembo, sijui Diamond Platnumz alikuwa mawapi, alichanganyikiwa nini mpaka akaenda kule kwa Zuchu. Ona sasa matokeo yake yamekuwa hivyo. Kwa hiyo ukija huku, yani habari za Zuchu zimeenea kweli kweli kwenye posti ya Zari ambayo ameiposti, lakini kuna mwingine huyu hapa akamwambia kwamba ndo hapa sasa nikaona du watu kweli hawako yani wako serious kweli kweli katika kumfuatilia Zari. Huyu hapa akaandika hivyo, when Diamond break up with the lady, Zari is always posting everywhere. Yani anasema pale ambapo Diamond Platnumz ameachana na mahusiano yake, ama tuseme mahusiano yamevunjika, unamuona Zari anaanza kuposti kila mahali. Yani kwa maana ya kwamba hizi picha ambazo yeye ameziposti, japokuwa tu ameandika tu family first, yani kwa maana kwamba yani familia kwanza ukiachana na mambo mengine, unaelewa. Kwa watu wameitafsiri, akiwemo huyu mmoja hapa aliye comment hivyo. Wengine wametoa tu taarifa, namwambia Zari umesikia huko Zuchu, bana amepigwa na kitu kizito ni nini, unaelewa. Huku wengine wakimshawishi Zari aweze kurudi kwa Diamond kwa sababu ndiye anaamini ni mwanamke ambaye aliweza kumvumilia bana Diamond katika mambo mengi sana. Sasa huyu anakuambia when Diamond break up with the lady, Zari is always posting everywhere. Kwa kitendo cha Zari kuposti hivi akiwa na watoto kimetafsiriwa kwamba ni furaha aliyokuwa nayo ama shangwe. Bana, ni kama anamkaribisha Diamond Platnumz, hebu njoo huku, rudi, familia yako inakuhitaji kuliko kuendelea kukaa huku ambako watu wanakuumiza na mambo mengine kama hayo. Sasa kama Zari kweli kwake hatamani Diamond Platnumz kuwa na mwanamke mwingine, basi akubali kuwa naye kimahusiano kuliko kuwa na wanaume wengine, kwa sababu sasa hivi yupo kweli kweli serious, mahusiano ambayo ni very serious na Shakib, unaelewa. Na kila weekend jamaa anakuja zake. Kipindi cha mara ya kwanza Zari ndo alikuwa anakwea pipa kila weekend. Sasa mara baada ya watoto kuongea na kusema kwamba mama kila weekend anaondoka anaenda huko kwa mtu wake nini, Zari akaona isiwe shida, basi Shakibu uwe unakuja. Kwa hiyo Shakib kutoka Uganda kila weekend anakuja, na hata weekend hii pia Zari ametumia muda mwingi sana kuspend naye kuanzia siku ya Ijumaa mpaka Jumapili, ni wako wote tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama tayari anaonyesha ile hali ya kumove on hivi, lakini chuki yake na Zuchu of course ilidhihirika kitambo tu, kwa sababu unafahamu ile yote ni team WCB, na hata I mean huyu Zari ni mtu ambaye anaweza akasikiliza nyimbo za Diamond, anaweza akasikiliza nyimbo za watu wengine pale WCB, lakini za Zuchu sijawahi hata siku moja kumuona Zari akizifagilia, unaona, ama kuziposti ama kuziimba. Na hata Zuchu alipoenda South Africa, wengi walijua pengine kwa kuwa Diamond Platnumz ana wenyeji kule, basi pengine Zuchu anaweza akafikia kwa Zari ama nini, lakini tuliona namna ambavyo hata Zuchu hakuweza kufikia kwenye hata ile nyumba ambayo ni ya Diamond Platnumz apartment ya kule South Africa, I mean Johannesburg. Unaona, aliishia kwa rafiki yake, kwa watu wakawa wanasema pengine ni ngumu sana, huku wengine wakimwambia Zuchu yani yeye ni mtu ambaye akikubaliwa na Tiffah, yani ashukuru Mungu. Kwa pengine hata Zuchu alishaona kwamba watoto wa Zari pengine Zari anaweza akawapandikiza chuki kwangu wakanikataa, kuna vitu ambavyo alishaanza kujionea na ndio maana kanawa mikono, japokuwa Diamond Platnumz ametuambia kwamba shida ni kwa Zuchu, alikuwa akimtumia, yani vile ambavyo alikuwa anaikwa kipaumbele kwake, alikuwa anaona ni kama faida, kwa hiyo anatumia ule udhaifu wa Diamond Platnumz kuonyesha hali ya kumpenda yeye, ana take for granted. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Mimi sielewi kwako, ukimtazama Zari katika kipindi hiki cha mahusiano ya Mondi na Zuchu kuvunjika, unatafsiri kitu gani? Yani kwa maana kwamba nawe pia unaamini kwamba Zari ana furaha na ndio maana ameweza kuachia hizi picha akiwa yeye na watoto hapo, bana, ni kama anamwambia Zari, anamwambia Diamond Platnumz rudi huku, familia yako inakuhitaji ama nini. Japokuwa hata waja pia wamekuwa wakimwambia Diamond Platnumz this time, yani huu muda ndio wa kuishi na watoto, kwa sababu watoto wameshakuwa. Bora kipindi kile unaweza ukasingizia kwamba watoto wadogo wakiishi na baba wanaweza yani inaweza ikawa si kitu kizuri, bado wanahitaji malezi ya mama nini, lakini watoto sasa hivi wameshakuwa, kwa hiyo unaweza ukawachukua. Je, mama yao atakuwa nani? Ndo hapo sasa ni kama Zari anataka kuendelea kumvuta, na Zari hawezi, yani si kwamba hawezi eti kuachana na Shakibu akarudi kwa Mondi, ni kitu ambacho dakika moja tu akiamua inawezekana. Hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.